Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Nora Kirisha, natoka Chaani. Mimi niko hapa kumshukuru Mungu. Tangu nikuwe high school nilikuwa naumwa na kichwa. Kichwa ilikuwa inanigonga hata nikimeza diclofenac haisikii. Sasa kuna siku nili text prophet akaniombea. Kichwa kikapotea tu hivyo, hata mgongo nilikuwa naumwa, hata kufanya tu hivi nilikuwa nashindwa. Kulala nashindwa, kugeuka nashindwa.
Imekuwa hivyo for how long?
For some years tangu nikuwe high school. Hata macho nilikuwa naona blurred vision. Sikuwa naona poa. Hata shule nikiandika nilikuwa naandika alafu najipata tu maandishi imeenda juu. Sasa ile macho imerudi form. Naona tu maandishi imeenda juu. Ilipotea tu hivyo. Lakini tangu prophet aniombee sijawahi ona hiyo kitu.
Amen.
Hata dizziness ilipotea, mgongo imepotea.
Amen.
Yaani ilipotea tu hivyo tu.
Amen. Amen.
Alafu Wednesday nikija hapa ilikuwa prophet alisema on Tuesday, tukiwa Sunday, alisema watu wafunge ya Wednesday. Sasa mi tangu nikuwe mdogo kama 10 years nilikuwa nafunga tukiomba mimi na sister yangu. Sasa kuanzia hiyo miaka sikuwahi funga. Juu tulikuwa tunafunga tukiomba, plot tulikuwa tunaishi watu wakaanza kusema tunawapigia kelele. Sasa juu ya utoto tukaacha, tukawa tunacheza tu. Sasa hiyo Wednesday ndo nikafunga. Ile tu ya kusema Mungu nisaidie, wacha nione leo miujiza itafanyika na naamini itafanyika.
Amen.
So kukuja huku ndo nikapata mjengo iko inaendelea, tukazuiliwa tu kwa gate. Nikapatia tu mtoto chakula, akakula yaka, tukaenda nyumbani. Sasa kufika nyumbani mimi nikaomba, masaa yangu ikafika ya 6 nikafungua. Hiyo kupika chai, mtoto akawa anasema awashe taa, yeye amezoea 6:30 ikifika anawasha taa. Sasa anapanda kiti, kupanda tu hivi kiti ikaanguka hivi, na huwa hajai anguka. Ati kupanda kiti anaanguka hivyo. Sasa akaanguka hivi kila kitu kamwangukia. Sasa mimi ile wakati najaribu nimtetee na sasa ndo nakula. Ile nikasema tu Jesus. Sasa nilikuwa namkimbilia, mara chakula niko nayo huko mguu, niko nini hivi, nimebeba, yani niko kama niko confused, chai iko kwa jiko, kwa meko inachemka. Sasa ile namkimbilia kidogo hata mimi mwenyewe pia nichomeke na hiyo chai. But venye nilisema tu Jesus, yani ni kama tu Yesu alitokezea tu hapo akaweka break. Nikajigonga tu hapo kwa ukuta hivi na mkono na hakuna madhara ilitokea.
Amen.
Mtoto akakuwa mzima, lakini hiyo usiku hakulala.
Amen.
Akaanza kusema kichwa, mama kichwa, mama kichwa. Sasa hiyo wakati tukitoka hapa hiyo mchana tukienda nyumbani, nikiwa kwa gari mimi nikaona star. Mimi sijaiona vitu kama hizo, sijakuwa that deep spiritually, ndio naanza kugrow na natumai nitagrow.
Amen.
Sasa mimi nikaona kama kastar kamechora hapa hivi kabisa, ilikuwa inaonekana. Sasa kufika nyumbani nikaambia mama, hey, nimeona Natalia ako na star hapa imejichora mpaka hata yeye mwenyewe alikuwa anaona, hakuwa kumwangalia, hakuwa anaona hiyo star. Nikamwambia mama, hebu angalia vizuri, ama mimi macho yangu ndio inaona vibaya. Ndio akaangalia vizuri, akaona kabisa star imejichora kabisa, imetokezea tu kabisa, hii ni star ilikuwa imejichora hapa hivi. Sasa hiyo usiku Natalia hakulala, ni kusumbuka tu, yani analia, mama uko wapi? Mama uko wapi?
How old is your kid?
She's 4 years now.
Okay.
Sasa akalia, akaanza kusema mama uko wapi? Umeniacha. Tena anarudi analala. Kidogo hivi anaanza kutapika. Anatapika, anatapika. Tunamuombea, tukamuombea, tukamuombea. Sasa mama akaniambia, wajua umefufua zile vitu zenye ulikuwa umefungwa wewe. Sasa ni kama umezibomoa, kuna mahali umeguza kwa sababu umefunga, ni miaka hujafunga. Na akaniambia usiache kufunga, wewe ukifunga na kuomba, hii sikutetemeshe ati inakubabaisha unasema itafanyika hivi tena. Sasa tukaomba, tukakemea, ndo nika text prophet nikamwambia, mtoto wangu ni mgonjwa na anatapika. Na wakati tulitoka huko hivi niliona star kwa nyota. Ndio prophet akaniambia nikuje kwa Jumapili ataniona. Akamwombea, akasema atapona. Hiyo siku Natalia alilala vizuri, hakusumbuka.
Amen.
Asubuhi akaamka vizuri na njaa yake yote hakuwa amekula venye alitapika.
Amen.
Akakula vizuri, akacheza hiyo usiku.
Hajasumbuka tena mpaka sasa hivi venye tumekuja hivi.
So unatuambia after prophet kumwombea hiyo style disappear.
Sasa iko, lakini si that nini clear venye ilikuwa hapo last week.
Visible, yeah.
Sasa hii inaonekana, lakini mpaka mtu uangalie vizuri yani. Lakini hiyo last week ilikuwa yani iko konk, inaonekana kabisa imejichora. Sasa ni maombi tu, mimi mzidi kuniombea, vita yenye niko navyo ni vikali, lakini naamini nimefunguliwa na nitapona.
Ishashindwa. Amen.
Hata nyumbani yani mashida tu yani tu, lakini naamini hiyo yote imeisha na imeshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Can you celebrate Jesus for that wonderful testimony for this madam?
Mbarikiwe.